Tumeona vikosi vimeitwa, lakini maandalizi yanaendelea. Wachezaji kadhaa wameondoka katika vilabu vya Simba, Yanga na Azam kwenda kutumikia mataifa yao. Kwa hao wachezaji waliobaki na kipindi ambacho ligi inakwenda break, nini wanapaswa kufanya?
Ya kwanza umegusia timu ya taifa ya Tanzania ambao Novemba 16 ni dhidi ya Ethiopia katika dimba ambalo linapatikana pale DR Congo. Tunafahamu Ethiopia hawana uwanja nyumbani, uwanja wao wa Ethiopia haukizi vile vigezo ambavyo wenye mashindano wanavihitaji. Kwa hiyo hata mchezo wao dhidi ya Congo tuliona wamecheza katika dimba la Benjamin Mkapa, isipokuwa katika mchezo dhidi ya Tanzania wao wameani kama wamefanya vice versa. Mchezo wa DR Congo dhidi ya Ethiopia waliupiga Benjamin Mkapa, alafu mchezo wa Stars dhidi ya Ethiopia wanaopeleka DR Congo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utacheza tarehe 16 na tarehe 19 pia tutarejea, tutarudi nyumbani kucheza dhidi ya Guinea, Conakry. Sio ile Guinea sio ile Guinea ya mzigo wa Senyenke.
Guinea Bissau
Hii ni achana ile Guinea ya Ali Mohamed, hii ni Guinea achana na hizo, hii ni Guinea Conakry ya Pinpin Camara.
au ya Ikweta. Okay.
Ukitaka kujua vizuri msikilize ndugu yako nani? Nani Magoli, msikilize Magoli utajua ni Guinea gani ambayo tunaigusa. Kwa hiyo Guinea Conakry ambayo ni Guinea Pinpin Camara ndio ambayo tutakuja kumaliza nayo. Kimsingi tuna kazi ngumu sana ya kufanya tuweze kufuzu.
Ile ya Batazari.
No, hii ni Guinea Conakry, Guinea ya wachezaji, Guinea ya watakatifu.
Sio hiyo. Guinea ya wachezaji.
Hiyo Guinea ya watakatifu, achana hiyo Guinea ya watu 400. Kwa hiyo tuweze tukasema kwamba yes, nimemsikia kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Hemedi Suleiman Morocco amezungumza kwa kiasi kikubwa, takriban wachezaji 16 mpaka 18 ambao wanacheza vilabu vya hapa nyumbani Tanzania wako kambini tayari, na yapo majina jumuishi kama kina Shomari Kapombe ambao wamerejeshwa vikosini, Aishi Manula ambao wamerejeshwa kikosini. Hao wote tayari wamekwisha kujiunga na timu ya taifa. Kinachosubiri hivi sasa ni wachezaji wale ambao wanacheza katika soka la kulipwa nje mipaka ya Tanzania. Tunamtaja kina Novatus Dismas ambao kwa kipindi mechi mbili tatu hakuwepo sababu ya majeraha ambao alikuwa nayo, lakini Simon Msuva pia anataraji kuwasili, Mbwana Samatta pamoja na wachezaji wengine ambao wamejumuishwa katika kikosi hicho. Kwa so far kwa namna ambavyo tumeweza kuita vikosi vizuri kwa hivi sasa, wachezaji ni wazuri sana ambao tumeweza kuwaita. Kuna quality, kuna players ambao wana uzoefu mkubwa. Angalia kama upande wa Shomari Kapombe, na hapa tunapaswa kumpongeza sana na kumpigia makofi mengi Fadlu Davids kwa namna ambavyo ameweza kurejesha mmoja kati ya wachezaji ambao viwango vyao vimekua kwa kasi sana hivi sasa ni Shomari Kapombe. Anazima dakika 90 na angalia ubora wake kupanda na kushuka, cross zake zenye uhakika zinafika. Kwa hiyo naamini kabisa na timu ya taifa ya awamu hii ni kama imepata maandalizi mazuri sana kuelekea katika hizo mechi mbili. Kwa maana gani? FIFA break imeingia katika muda usiopungua nafikiri wiki moja mpaka siku 10 zimefika. Kwa maana ya tangu Simba na Yanga wamemaliza kucheza, unaweza ukaona mpaka kufika tarehe 16 kuna almost siku 8 mpaka 9 mpaka 10. Kwa hizo siku kwa mwalimu ni kitu kizuri sana kwake yeye kuweza kuona wachezaji wake wanakuaje na zile pattern, yani zile pair inakuaje. Kwa mfano hapa ndani akiwepo Uncle BK pamoja na Mzigo, kuna namna fulani ambavyo mnajua namna ya kulinki nyewe wenyewe kuliko mimi nikae tu pap kutoka Sport Junction nikae nikakaa hapo. Itatuhitaji wiki 2, wiki 3, walau hata mwezi ili hiyo pair iendelee kuwa hivyo. Lakini
Hata kwenye mijuzi ile pair inakaa vizuri sana pale. Umeongea point kitu muhimu.
yes kabisa. Kwa hiyo kocha anapopata Mzigo tulia basi. Kwa kocha anakopata mazingira fulani ya kuwa na kikosi chake na ilivyo bahati center back wanajulikana. Center back wa nchi ni Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca. Kwa umbali unaona hivi sasa kina Abdulrazak Hamza kutoka Simba wameitwa, kutoka nani yule Mashujaa ameitwa pia, lakini muundo pale nyuma unamtaja Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job, hawa tayari wana muunganiko. Sasa nafikiri kwa mechi hizi ambazo amecheza za CHAN, Aishi Manula inawezekana akarejea, bado ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, lakini pia Shomari Kapombe na kina Baka hawana ugeni wa kiasi hicho, huku akizima Mohamed Hussein. Kwa hiyo kwenye backline naona kama vile tumekuwa tumeshiba kwa uzuri kweli kweli. Kwa hiyo Kikosi kipo mazoezini mpaka hivi sasa. Kinachosubiriwa hivi sasa ni wachezaji tu wale ambao wanatokea katika mataifa mengine.
Hebu tuende kule Paris.
Mashabiki wa PSG
Bana.
unajua hii ipo tu katika eneo lolote la kazi.
Kifupi, dakika 59.
Hii ipo tu katika maeneo yote ya kazi.
Ndio.
Yaani kuna mtu yeye mmoja tu ambaye akizungumza yeye, yani yeye viongozi ndio wanamtolea macho yeye tu mpaka wengine wanakosa nafasi ya kuonwa, nafasi ya kuzungumzwa. Sasa baada ya Kylian Mbappe kuonekana kiwango chake ni kama kimedrop, anakosa nafasi nyingi sana. Na kuthibitisha hilo hata juzi dhidi ya Osasuna, Madrid walishinda magoli 4-0, lakini yeye alikosa nafasi karibuni 10, alafu Vinicius Junior yeye kaweka kamba tatu, kaweka hat-trick na goli jingine la nne likafungwa na mchezaji mwingine, lakini yeye bado hajafunga. Kwa kiwango chake the same kwa Stefan Aziz, hajaitwa kwenda Burkina Faso kwa sababu ya kiwango chake ambacho yuko nacho hivi sasa, lakini kwa upande wa kule nafikiri ni kwa sababu ya kukosa kwake nafasi, japokuwa wengi waliamini akienda Real Madrid ni kama status yake itapanda zaidi na atakuwa na kiwango cha juu, lakini haijawa hivyo. Na kutemwa kwake, nafikiri kuna wachezaji wengine ambao wameenjoy sana, kwa sababu hata wao watapata nafasi ya kuibeba timu mgongoni, tofauti na mwanzoni ilikuwa ni kwa Kylian Mbappe peke yake.
Sawa.
Sawa, benki zaidi Momo.
Ni majira.